Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire ameongoza msafara wa wawakilishi wadi wa kaunti hiyo kufanya kikao na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kujaribu kutafuta suluhu ya mzozo unaoendelea baina ya serikali ya kaunti na wafanyabiashara wa mkokaa na mirungi katika kaunti hii.
It's so obvious right now that indeed where we are in terms of devolution, the trade relations between counties become very, very critical. And so we are happy that we've been able to come here and discuss this important matter. Number one, let me begin by saying that Muguka, which is what we grow in Embu, and which is also a variety of the miraa, is a stimulant, which is also a scheduled cash crop in the regulations of Kenya. And we have come here because, Your Excellency, our concern was how do we coordinate the trade between Mombasa and Embu in relation to Muguka. And we are happy that we've been able to discuss this. But may we begin by saying that as the people of Embu County, we fully support the need to regulate the trade here in Mombasa, the Muguka trade here in Mombasa. We are also very cognizant on the need, which is a moral need, to protect our children from the consumption of these products, because it's a stimulant, just like alcohol is. We must ensure that it is only consumed by adults who can be able to make reasonable and objective decisions. And therefore, to the people of Mombasa, we've come in peace, we've come for a trade discussion, we've come for a conversation and a dialogue, and we come meaning well to the people of Mombasa and very, very, very committed to ensuring that the children of Mombasa, just like the children of Embu, are protected, because the children's right is very clear. We all must follow it, and we must protect the future of our counties and of our nation. So, Your Excellency, we thank you very much for the decision that you've been able to make. We are looking forward to the committee that you are going to establish tomorrow, which on the side of Embu County will be represented by Paul Njiru and Regina Boshe, who are both traders and representatives of the traders from Embu County residing right here in Mombasa County. We believe that that team will help you in ensuring that we regulate this trade, we keep to the laws that are there, and we ensure we protect our children. I think that should be the most critical part of this whole conversation, protecting the children of Mombasa County from consuming this product.
Kwa upande wake, Gavana Abdulswamad Sharif Nassir ameshikilia kuwa ni lazima sheria ya kudhibiti biashara hii ya mkokaa kutekelezwa bila ya kudhaniwa inahujumu upande mmoja kwa manufaa ya vizazi vya kaunti hii.
Msimamo wetu kama serikali ni kuweza kusikiza kila mmoja. Jana wale ambao kwamba wenye kufanya biashara ya miraa na jamii ya Kimeru wakaja kuweza kunipitia katika ofisi. Leo nimekaa na dadangu gavana wa Embu ambaye amekuja na ma MCAs wake, na msimamo wetu kama Mombasa Kwanza, hatuko katika jambo hili ili kuweza kufinya uchumi wa eneo lolote. Hatuko katika jambo hili ili kuweza kuumiza mtu yoyote ambaye kwamba mwenye kutaka kufanya biashara, lakini tuko katika hali ya kuwa ni lazima tuweze kuwastiri watoto wetu. Kila siku hatuwezi kuwa tunaangalia mavideo kuona ya kwa vijana wanabeba mapanga. Kila siku hatuwezi kuwa tunatiwa katika vyombo vya habari ya kwa kuna watoto ambao kwamba wamepelekwa Port Reitz, watoto wamepelekwa katika rehab centers tofauti, kisa na sababu kiwe ni mambo ya Muguka. Ule uamuzi ambao kwamba tumekubaliana ni leo kuna barua itaenda kwa kampuni zote za basi na kampuni zote ambazo kwamba zenye kuleta mizigo, wafanye uamuzi kwa mujibu wa sheria, waamue Ikiwa wameamua wanataka kugeuza, hawataki tena kubeba abiria, wanataka kubeba miraa na mogokaa, ni hiari yao, lakini watuambie ya kwa gari zao zinabeba miraa na mogokaa. Lakini mambo ya kuficha miraa na mogokaa kisha baada pale hatujui pahali ambapo kwamba inaenda, hatutokubali. Pili, tumekubaliana ya kuwa Waembu ambao kwamba wenye kuuza mogokaa, nimeomba County Assembly na sisi wenyewe kama serikali na Wameru tumefanya mapping ya shule zetu zote, misikiti, makanisa, madrasa na zile Sunday schools, mita 100 kutoka maeneo yale. Hawa ambao kwamba watakuwa ni wawakilishi wa Embu, wawakilishi wa Meru, wetu wa county na wa assembly, kwa sababu hili jambo sitaki kuona ya kwa huyu anamuonea mtu fulani. Wao ndo watapeana zile notice kule chini, wapatie kila mmoja ambaye kwamba waambiwe ya kuwa fungeni maduka. Kama mutaki kufunga maduka yaacheni wazi, lakini muwe mnauza mkate, sukari, chumvi, maziwa. Ikiwa umeamua unataka kuuza mogokaa na miraa, ni lazima iwe ni pahali ambapo kwamba serikali ya kaunti imekubaliana nayo.
Naye kiongozi wa walio wengi katika bunge la kaunti ya Embu, Mheshimiwa Peter Nyaga, alisema kwao zao la muguka ni mmea kama vile mmea wa kahawa na majani, kwani unawapa kipato, ila wako tayari kutekeleza sheria ya kudhibiti itakayowekwa kuwalinda kizazi kijacho katika kaunti ya Mombasa.
Miraa ni cash crop kwetu, kahawa na majani chai. Kwa hivyo hiyo tunaiwekea maanani sana kwa sababu ni moja ambaye inajenga uchumi wetu. Kama hivyo gavana wa Mombasa amesema, hata sisi pia hatungependa watoto wetu, wanafunzi wetu wa shule wakule miraa, na tunataka kuungana na yeye na kumuunga mkono kabisa. Wacha miraa iuziwe mahali ambayo inafaa, ili sasa pia tuwe na viongozi wa kesho. Miraa ni dawa ya depression. Ukiona depression, ukule kama 20 grams per day, within one month umepona. Maana wakati hiyo umesikia hivyo, nasikia vizuri. Kwa hivyo pia ni vizuri kujua miraa ni dawa pia.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Athman Mwamwiri ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Mombasa alisisitizia kuwa kwa sasa kipaumbele chao ni kuokoa jamii ya kaunti ya Mombasa kutokamana na janga hili la utumizi wa muguka.
Swala hili lisiwekwe katika mazingira ya kiuchumi ama kijamii. Kwa uhalisia sisi kwetu kipaumbele ni jamii yetu ya Mombasa, ni vijana wetu wa Mombasa. Mumesadiki ya kwamba kule kwenu watoto hawali, lakini hawa ndugu zenu wanaouza katika maeneo yetu wanauzia watoto wetu. Hilo ndio swala ambalo sisi tunatia uchungu, kwa sababu tunajiuliza kwa nini wanakusudia kuuza mgokaa shilingi 20 kule Loma Bamburi kwa watoto wa skuli, shilingi 50 kule kwetu Likoni kwa watoto wa skuli. Baada ya miaka 10 kule kwenu mnapeleka watoto university, sisi wetu tutakuwa tunawapeleka Potiris, tunawapeleka kwa taasisi za matatizo ya akili, kwa sababu kwa umri wao hawezi kuhimili uzito wa mihadarati hii.
Unfortunately, there is already a national law that has classified miraa as a cash crop. So what we can only be able to do is to ensure, especially the mogoka, which is easily and cheaply available, is not very, very easily accessible.
So that is why we needed to come here and talk, face the facts they are, accept we have also made our mistakes in the trade as far as the sale of the same is concerned, so that we agree to follow the rules and regulations, ndio tuhakikishe kwamba tutakuwa na hiyo shida going forward. And I think now, with the lesson that we've now learned, we are definitely going to adhere to the rules and regulations that will be set forth by the government.
Baada ya kikao hiki, kamati maalum itaundwa kwa pande zote mbili ili kutekeleza amri iliyowekwa na Gavana Abdulswamad Sharif Nassir bila kupendelea upande wowote. Nikiripoti ya Al Haajar TV kutoka Mombasa, mimi ni Mohamed Atib Abdallah.